Bwana, kuna kamsemo kamoja kanasema hivi, mtu kwao. Bwana, this is football, na unaambiwa kwenye mpira unaweza ukapigwa kokote, nyumbani au ugenini, labda timu yako iwe ni bora ndo unaweza ukapata matokeo sehemu yoyote. Hiyo ndo filosofi ya mchezo. Lakini baada ya Simba Sports Club kuweza kumuangamiza bingwa mtetezi wa mashindano ya CAF Champions League ambaye ni Wydad Casablanca kwa goli moja kwa mtungi, yani goli moja kwa buyu, goli moja kwa sifuri. Kilio kwa Wydad kikiwa kimepelekwa na Jean Otos Baleke aka Jini Baleke, na assist ikiwa imetoka kwa mtoto asiyependwa sana ambaye ni Kibu Denga, Kibu Didier Drogba Dennis, kama watu ambavyo wanapenda kumpachika aka hiyo kwa sasa, kwa kuwa ameonekana ni mtu ambaye yuko aggressive sana, anatumia sana nguvu katika nyakati zake sahihi za kuweza kutafuta mpira. Lakini jambo jema ambalo nataka nikupe ni kuwa Simba mwaka 1973 walifanya makubwa katika mashindano ya Afrika, na Simba katika mwaka 2003 waliweza kumtoa Zamalek kwa kipindi hicho akiwa yeye ndo bingwa mtetezi wa kombe kama hili ambalo sasa hivi wanashiriki. Na huu ndo mwaka 2023 ambapo Simba tayari ameshatanguliza mguu mmoja ndani ya nusu fainali, huku akiwa anacheza na bingwa mtetezi Wydad Casablanca ya hapo Morocco. Na wiki ijayo, yani kuanzia wiki itakayoanza kesho, yani weekend, wataenda katika uwanja wa Mohamed wa tano, uwanja wa Wydad Casablanca, ili kuweza kumenyana na wababe hao wa Morocco. Je, ni Simba wataweza kutoka Morocco au Morocco wataweza kushinda na kuivurumsha Simba nje ya mashindano? Lakini ahadi kadha wa kadha zimeweza kutolewa kutoka kwa upande wa viongozi na upande wa mashabiki mbalimbali kwamba kuna mdau mmoja akajitolea akasema atanunua kila goli milioni 3 ambalo Simba wataweza kufunga huko Morocco. Lakini bilionea Mo Dewji, rais wa heshima wa klabu ya Simba Sports Club, ametoa ahadi ya donge nono milioni 500 endapo Simba wataweza kumuondoa Wydad Casablanca. Hayo na mengine mengi ni hapa Perfect Media TZ. Usiache kufuatilia, na kikubwa zaidi wewe usiache kusubscribe. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha una turn on notification. Asante.